Asubuhi ya leo mbele za Mungu aliyekupa neema ya kuingia nyumbani mwake, popote ambapo unatusikiliza kwa njia ya radio au kututazama kwa YouTube, na wewe ambaye umepata neema ya kuingia nyumbani mwa Bwana asubuhi hii ya leo, hebu omba, mwambie Mungu juu ya siku ya leo. Tabiri yale ambayo unatamani yatokee kwako kwa njia ya neno utakalolisikia, lakini kwa njia ya ibada ya siku nzima na kazi zako za siku nzima. Hebu tabiri mbele za Mungu aliye hai. Nenda mbele za Mungu pamoja nami. Anza na toba kwa ajili ya wiki iliyopita, alafu mwambie Mungu kwa ajili ya wiki hii tena tunapoianza siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya siku njema na saa nzuri e Bwana ambayo umeikusudia kwa mapenzi yako Mungu wa rehema. Ni Jumatatu nyingine mpya ambayo haijawahi kuwepo katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Ilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tunajua we ni Mungu muumbaji, ulianza kuumba katika roho kwanza kabla ya kuja katika mwili. Nasi tunaamini katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu wa rehema, wewe ni Mungu mtakatifu uliyetupa hii nafasi, umeitenga kwa kusudi lako, umeitenga kwa ajili yetu sisi ambao tunaishi leo, umeitenga kwa ajili ya watoto wako e Bwana ambao wanatusikiliza kwa njia ya redio na hao ambao wanatazama kwa njia ya YouTube e Bwana. Mungu wa rehema, tunako mbele zako asubuhi ya leo kwa moyo wa toba na shukrani e Bwana, tukikushukuru kwa mema mengi ambayo umeyafanya kwetu katika wiki nzima iliyopita, yale ambayo umetufundisha, yale ambayo tumekuomba Mungu tumeona ukiyafanya. Ishara ya majibu ya maombi yetu e Bwana ni ile kwamba tunaishi leo na leo e Bwana tupo hapa, umetupa nafasi tena ya kuingia nyumbani mwako. Mungu, uzima na uhai tulionao ni baraka tosha mbele ya uso wako, ni zawadi ambayo Mungu umeamua kutupa bure tu kabisa kwa huruma na kwa pendo lako. Tukurudishie Mungu nini kwa ukarimu ambao umeufanya kwetu e Bwana? Na tunaungana na Daudi tukisema ya kwamba nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lake. Na ndivyo ambavyo asubuhi ya leo e Bwana, mioyo yetu ya shukrani inatusukuma kuja mbele zako kwa kushukuru, inatusukuma kuja mbele zako kwa moyo wa utayari na unyenyekevu, inatusukuma kuja mbele zako kwa toba e Bwana, katika yale ambayo Mungu unayatazama hayajakupendeza wewe e Mungu, ni mawazo ya mioyo yetu. Inawezekana tulikuwazia kwa upumbavu, inawezekana Mungu tulikutenda dhambi Baba, kwa kujua ama kwa kutokujua, tunatubu mbele ya uso wako e Bwana. Ya kale yamepita na ya wiki iliyopita yamepita kama ilivyopita. Ni wiki nyingine mpya e Bwana, tunatazamia na kutamani kupata mambo mapya katika wiki hii e Bwana. E Mungu wa rehema, unaposikia toba yetu, rehemu e Bwana maisha yetu katika wiki hii. Rehemu e Bwana wa rehema yale uliyoyakusudia kwa ajili yetu katika wiki hii Baba, tukiwakumbuka ndugu zetu ambao wamelala vitandani asubuhi hii e Bwana, wengine wako kule India, wengine wako Tanzania, wengine wako Afrika ya Mashariki na Kati, wengine wako South Africa, wengine maeneo mbalimbali ulimwengu mzima. Mungu wanasikia sauti hii e Bwana wa rehema. Baba, ninaomba neema yako na rehema yako ikawanyanyue sawasawa na imani yao, ikiwa wamenyanyuka kusikiliza sauti hii e Bwana, ni imani yao e Mungu tunawabebea sisi ambao umetupa nafasi ya kuwa na neema ya kuingia madhabahuni pako, tukiomba uponyaji katika miili yao kwa damu ya Yesu Kristo, tukikemea roho zote ambazo zinaleta mauti kwenye afya zao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya pressure, magonjwa ya kansa, malaria sugu na aina mbalimbali za magonjwa e Bwana, tunazisemesha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wako ambao e Mungu wako theater wanasubiria e Bwana kuingia theater kwa ajili ya operation mbalimbali. Mungu, we pray for the successful operations kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wazazi ambao siku zao za kujifungua zimepitiliza e Bwana, wiki zimepita wakitakiwa kufanya operation, wengine wakitakiwa kuzaa kwa njia ya kawaida. Mkono wako ambao si mfupi ushindwe kuokoa, ukaingie e Bwana mkono wako pale walipo e Bwana Mungu wa rehema, ukafungue hizo njia ili watoto wapate kutoka kwa majira na kwa wakati wako. Tunakataa roho za mauti za watoto wadogo wakiwa tumboni kwa mama zao, tunakataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa umwagaji damu kwa damu ya mwana kondoo. Tunalipa kila deni na kila madai katika majira haya e Bwana. Baba, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu mashuleni, tunaomba kwa ajili ya wasafiri walioko njiani, wengine wanatusikiliza wanatoka nyumbani.
Nyumbani, wanaelekea maofisini kwao. Baba, tunatabiri juu ya mapenzi mema juu ya kazi zao na ofisi zao siku ya leo katika jina la Yesu. Mungu, tunaitabiria siku ya leo kwa ajili ya mtumishi uliyemwandaa kwa neno lako, ya kwamba neno kutoka katika kinywa chake linapakwa mafuta mabichi na linakuja katika ufunuo katika jina la Yesu Kristo, na mioyo yetu iko tayari, e Bwana, kusikia ulichokikusudia kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa wewe ni Bwana, utukufu na wewe, heshima na adhama vyote ni vya kwako Bwana, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Halafu mpigie Yesu makofi mengi. Jamani, hii ni Jumatatu. Hebu anza kwa kupiga makofi mengi ya shukrani kwa Bwana. Sijasikia wale kina mama wanaoweza kupiga vigelegele na shangwe kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Basi uketi kwenye uwepo wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema. Na wewe ambaye umefika, tunakukaribisha sana, ungane pamoja nasi tumwabudu Mungu wetu. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya radio pamoja na YouTube online, tunakukaribisha popote ambapo unasikia sauti hii. Mungu aendelee kuwa pamoja nawe, na tunakuunganisha na neema hii iliyoko kwenye madhabahu ya Mungu. Tunaendelea kuwakaribisha wote siku hii ya leo, siku ya Jumatatu, na kesho ni siku ya Jumanne ambayo semina ya Mwalimu Mwakasege inaisha. Kwa hiyo kuanzia Jumatano tutaendelea kama kawaida na ibada zetu, na Mungu wa mbinguni akujalie, akubariki na akuwezeshe kuyapata yote kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hebu tupungiane namna hii kama una amani. Basi nimkaribishe Theolojia Emmanuel Kidago, karibu kwa ajili ya neno la Mungu. Tungempa Yesu makofi ya shukrani hapa. Amen.
Neno la Mungu kwa asubuhi hii tunalipata kutoka kwenye kitabu cha Marko, Marko Mtakatifu, Marko Mtakatifu mlango ule wa 4 na mstari wa 35. Marko Mtakatifu mlango ni wa 4 mstari ni wa 35. Neno la Mungu linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea zoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji, naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Amen. Tuombe. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema. Watoto wako asubuhi hii tumekutanika kwenye madhabahu yako kama ilivyo ada. Bwana, tunaomba asubuhi hii ukaseme na sisi kwa namna ambavyo umekusudia, na sisi tuko tayari kukusikia. Fungua masikio yetu ya rohoni, fungua macho yetu ya rohoni, ili tuweze kupata yale maarifa ambayo ulikusudia Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya Jumatatu ya leo. Jumatatu ni limbuko la wiki, Jumatatu ni lango la wiki. Wewe ambaye umetupa kuamka Jumatatu hii Bwana Mungu, kaachilie zile baraka za lango zikafuatane nasi na zikatembee pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru, amen, amen. Alafu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri kabisa ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea tena na katika wiki hii ya pili, na leo tutaanza kitu kingine kipya ambacho ni mwendelezo wa kile ambacho tulikianza Jumatatu na wiki iliyokwisha. Tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema Vita katika mpaka wa baraka zako. Vita katika mpaka wa baraka zako. Vita katika mpaka wa baraka zako. War at the border of success. War at the border of success. Vita katika mpaka wa baraka zako. Hicho ndicho kichwa ambacho tutatembea nacho, na tunamuomba Roho Mtakatifu atufundishe, akufundishe kwa namna ambavyo amepanga kukufundisha katika wiki hii. Vita katika mpaka wa baraka zako. Kwanza, wakati fulani tumekuwa tukisikia tu neno baraka, tumetamkiwa baraka kwenye maisha yetu na tumepokea baraka, lakini nataka tuangalie kiundani kidogo kuhusiana na hili neno baraka, asili ya hili neno baraka na namna ambavyo tumekuwa tukilipokea, ili tunapotamkiwa baraka tujue hizo baraka ambazo tunatamkiwa ni baraka, chanzo chake au asili au nguvu iliyopo katika hizo baraka ambazo tumekuwa tukitamkiwa katika maisha yetu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tuangalie kwanza hii vita katika mpaka wa baraka? Vita katika mpaka wa baraka. Lengo la somo hili ni kutusaidia kujua Biblia inaposema tunabadilishwa kutoka utukufu kwenda utukufu, ni lazima ujue tunapobadilishwa kutoka utukufu kwenda utukufu, katikati ya utukufu kwenda utukufu, hapa katikati kuna mpaka. Kwa hiyo tunapotoka kwenye utukufu wa aina moja kwenda utukufu wa aina nyingine, kabla hatujaingia kwenye ule utukufu wa aina nyingine, kuna mpaka ambao huo mpaka tukifanikiwa kuuvuka ndipo tunaingia kwenye ule utukufu mwingine. Tunapoomba juu ya kutoka kwenye kiwango kimoja cha maisha kwenda kiwango kingine, kabla haujaenda kwenye kiwango kingine cha maisha, kabla haujaenda kwenye kiwango kingine iwe ni cha kiroho, kabla haujaenda kwenye kiwango kingine iwe ni cha kihuduma, ni lazima ujue unapoacha kiwango kimoja cha huduma kwenda kiwango kingine cha huduma, kwenda kiwango kimoja cha nafasi ulionayo katika kazi, uwe lazima uwe na ujue hapa katikati kuna kitu kinachoitwa mpaka. Kwa hiyo ili utoke kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, ni lazima ufanikiwe kuuvuka huu mpaka, na katika kuuvuka huu mpaka ili uende kwenye kiwango kingine, uwe unajua, uwe na uhakika kwamba kuna maumivu ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoondoka eneo moja kwenda eneo nyingine, kinachotuondoa au kinachotuvusha kwenda kwenye eneo nyingine ni mpaka. Na tunapoondoka kwenda eneo lingine, lazima ujue Mungu wetu ni Mungu ambaye yeye ameachilia kanuni na utaratibu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kile kiwango cha kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lazima hapa katikati kuna kitu kinachoitwa mchakato. Sasa huu mchakato ni lazima uuvuke, na kuuvuka huu mchakato ambayo utakusaidia kwenda kwenye kiwango kingine cha maisha, hapa katikati kuna maumivu, na mara nyingi haya maumivu huwa yanakuja pale mwishoni ambapo mtu amekaribia kwenda kwenye mpenyo, mtu amekaribia kuzifikia baraka zake. Yaani unapoianza safari, unapoanza hatua moja, ni rahisi sana ukapata watu ambao wanakutia moyo kwenye maisha. Ni rahisi sana kupata watu ambao watakusapoti kwenye maisha. Lakini kiwango unachokaribia zile baraka, kwa namna ambavyo unasogelea zile baraka, unapokaribia tu kwenye zile baraka, lazima huwe na uhakika kuna maadui wanaweza wakainuka. Kuna watu ambao huwa hawapendi kuona mtu anafanikiwa, lakini mwanzoni unapoanza safari ni rahisi kuonyesha wapo na wewe, lakini kadri ambavyo unaelekea kwenye zile baraka ni rahisi hao watu kukugeuka. Kwa hiyo tunapoangalia vita katika mpaka wa baraka, ili tuingie kwenye baraka zetu, kuna kitu kinachoitwa vita, na hizo vita tukizishinda tunaenda kwenye baraka zetu.
Katika bustani ya Getsemani tunaona Bwana Yesu alitoa machozi ya damu. Katika bustani ya Getsemani ni mahali ambapo Yesu alikuwa anaenda kuimaliza ile safari. Yaani katika ile huduma ya Yesu Kristo hapa duniani ya miaka mitatu ilikuwa inaenda kuishia mahali palipoitwa Golgotha, mahali kwenye msalaba. Sasa kwenye bustani ya Getsemani ilikuwa ni robo tatu ya ile safari ya Yesu. Kwa hiyo anatoa machozi ya damu pale Getsemani kwa sababu Getsemani ndio mahali ambapo alikuwa anaenda kuvuka mpaka aingie kwenye msalaba ili mimi na wewe tupate ukombozi. Sasa unaona kwa nini wakati Yesu anapoanza huduma akiwa na wanafunzi wake, akiwa anafundisha, hatuoni machozi ya damu, bali machozi ya damu tunakuja kuyaona kule mwishoni kwenye bustani ya Getsemani. Machozi ya damu tunayaona pale Getsemani kwa sababu Getsemani ndipo palipokuwepo na mpaka wa baraka za mtu mmoja. Baada ya Getsemani unaona analia yale machozi ya damu, malaika wanakuja wanamtia nguvu, ndipo tunaona sasa ile kazi ya msalaba, ule ukombozi wa pale msalabani unaenda kufanikiwa. Ni baada ya kutoka Getsemani. Kwa hiyo tunapoelekea baraka zetu kuna mpaka. Ili ufike kwenye baraka zako kuna mpaka, na ili ufanikiwe kupita kwenye huo mpaka huwa kuna maumivu ya aina fulani. Hayo maumivu adui anaweza kuyaleta. Lengo la kukuletea hayo maumivu ni kuhakikisha unaposikia au unapohisi hayo maumivu, wewe unakata tamaa, na unapokata tamaa haufiki kwenye baraka zile ambazo Mungu anataka ufike. Kwa hiyo lengo la huu mpaka wa baraka kuwepo ni lengo la adui kuhakikisha anaruhusu maumivu, anaruhusu uumie hapo, na utakapokubali kukata tamaa haufiki kwenye baraka, kwa sababu hauwezi kufanikiwa kuvuka huo mpaka. Lakini utakapokubali kupita kwenye hayo maumivu, ni lazima ukafike kwenye baraka zako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii kama tunaenda pamoja. Amen. Kwa hiyo kwenye mafanikio yoyote, kabla hujafika kwenye mafanikio ya aina yoyote, ni lazima kuna maumivu fulani lazima upitie. Tunapoona mtu leo anapiga kinanda hapa au anapiga gitaa hapa, anapiga drums hapa, kabla hajaweza au hajajua kupiga ile kinanda, hajajua kupiga drums, hajajua kupiga gitaa, kuna maumivu fulani alipitia katika kujifunza, na hayo maumivu alikubali kuvumilia wakati wa hayo maumivu, na baadaye baada ya kuvumilia akavuka huo mpaka wa kujua kupiga kile ambacho alikuwa anajifunza. Kwa hiyo hakuna mafanikio yoyote ambayo mtu anaweza kuyapata pasipo kupitia maumivu ya aina fulani. Na hayo maumivu tukikubali kujihurumia, tukikubali kuyasikiliza maumivu, tukaacha kufanya kile ambacho tunakifanya, hatuwezi kufika kwenye mafanikio ambayo, hatuwezi kufika kwenye baraka ambazo Mungu ameziandaa katikati ya maisha yetu. Lakini tukikubali kuvumilia kwenye hayo maumivu, tukikubali kupita ingawa kuna maumivu, tukautazama msalaba, ingawa kuna maumivu, tukasonga mbele, tukayavumilia yale maumivu, lazima tutavuka kwenye baraka zetu. Hakuna maumivu ambayo ni ya kudumu. Kila maumivu huwa yanakuja kwa kipindi kichache tu. Kila maumivu huwa yanakuja kwa kipindi fulani, na lengo la hayo maumivu tunapoyavumilia au tunapoyashinda,
Tunafika kwenye baraka zetu. Lakini tukishindwa kuvumilia, tukishindwa kuyashinda hayo majaribu, hatuwezi kufika kwenye baraka zetu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua sasa, ni wewe kuamua tu sasa, ubakie kwenye maumivu ili usifike kwenye baraka zako, au pambane.
na maumivu ili ufike kwenye baraka zako. Ni hivyo, ni kanuni ya kibibilia. Watu wote ambao wamefanikiwa kwenye maisha lazima walikubali kupita kwenye mchakato wa maumivu, na walipoushinda huo mchakato wa maumivu walifika kwenye baraka zao. Tunaona hata mitume wale 12 wa Yesu Kristo waliotembea na Yesu Kristo walikubali kuyavumilia maumivu, walikubali kupita kwenye maumivu ambayo baadaye yalipelekea waende kwenye baraka zao. Tunafahamu habari ya Yuda Iskariote. Yuda Iskariote amekuwa na Yesu kwa kipindi cha miaka yote, lakini ile wakati wa mwisho
Yuda ndiyo anamdalalia Yesu, anachukua hela kwa ajili ya kumuuza Yesu. Kwa nini Yuda hakuchukua zile pesa mapema kabisa Yesu alipomchagua? Tunafahamu habari ya Petro. Ni wakati wa mwisho Petro anamkana Bwana Yesu. Kwa nini Petro hakumkana Bwana Yesu hapa mwanzoni? Ilibidi Petro amkane Yesu kule mwishoni. Ilibidi Yuda amkane Yesu kule mwishoni, kwa sababu kule mwishoni ndipo kwenye mpaka wa mafanikio ambapo mtu mmoja inabidi alipe maumivu, apitie kwenye hayo maumivu ili akafike kwenye baraka zake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo usihangaike unapopita kwenye maumivu fulani, umeanzisha labda biashara, umeanzisha kampuni fulani, unapopita kwenye hasara, unapopita kwenye kuanguka na unapopita kwenye kuinuka, huwe na uhakika hayo ni maumivu ambayo unapitia, na baada ya hayo maumivu ya lazima mpaka uondoke na uende kwenye baraka zako. Lakini ukiishia hapo kwenye kuanguka na kujilaumu, hauwezi kufika kwenye mpaka wako wa baraka, hauwezi kuvuka kwenye huo mpaka. Mtu mmoja akasema, mfanyakazi anayefanya makosa mara nyingi sana kazini, mwisho wa siku ana hatihati ya kufukuzwa kazi. Lakini mjasiriamali anayefanya makosa mengi zaidi, mwisho wa siku atakuwa milionea, kwa sababu kupitia yale makosa mengi anayoyafanya, ipo siku atajua ni wapi ambapo amekuwa anakosea na kesho atafanya vizuri. Kwa hiyo maumivu katika maisha yetu ni ya kipindi kifupi. Maumivu katika maisha yetu yanatuandaa kwenda kwenye baraka zetu. Maumivu katika maisha yetu ni mpaka ambao tunatakiwa kuuvuka ili tuende kwenye baraka zetu. Sasa katika mistari hii ambayo tumeisoma, tunaona Yesu yuko na wanafunzi wake, anahubiri kando ya bahari, makutano makubwa, watu wengi wanamkusanyikia. Inafika jioni, Yesu anawaambia wanafunzi wake, haya na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu anaingia kwenye chombo. Anapoingia kwenye chombo, anaanza safari ya kuvuka kwenda ng'ambo. Anapoingia kwenye kile chombo, yeye pamoja na wanafunzi wake, Biblia inatuambia na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Yaani kwenye ile safari ya Yesu Kristo kuvuka kwenda ng'ambo, hakuwa peke yake kwenye chombo na wanafunzi wake, bali na vyombo vingine vilifuatana pamoja naye. Sasa angalia, wakati wakiwa katika kuvuka, Biblia inatuambia ghafla ikatokea zoruba. Ile zoruba ilipotokea, Biblia inatubadilishia lugha. Hapa mwanzoni inatuambia na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye, lakini zoruba inapotokea, ile zoruba haishambulii vyombo vingine, inashambulia chombo ambacho alikuwepo Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ameanza safari ya kuvuka kwenda ng'ambo, yupo ndani ya chombo yeye pamoja na wanafunzi wake, na vyombo vingine vilivyobeba watu wengine navyo vinamfuata, navyo viko nyuma yake, navyo vinavuka kwenda ng'ambo. Lakini wakiwa katika kuelekea kwenda ng'ambo, inatokea zoruba. Ile zoruba ambayo inatokea haishambulii vyombo vingine, ile zoruba inashambulia kile chombo alichokuwepo Yesu. Kwa nini zoruba haishambulii vile vyombo vingine? Wakati zoruba inashambulia chombo alichokuwepo Yesu, ndipo tunaona wakina Petro na wanafunzi wengine waliokuwepo kwenye chombo wakianza kuhangaika, wakianza kuhaha ni namna gani wanaweza kutoka kwenye hiyo zoruba. Wakati huo Biblia inatuambia Yesu alikuwa amejipumzisha mwenyewe katika sheti, amelala, wakati wakina Petro wanapambana na mawimbi. Lakini wakati ule ule, kama tungepata nafasi ya kuhoji vile vyombo vingine ambavyo vilifuatana naye, wao wakati wakina Petro wanapambana na ile zoruba, wao kwa kuwa zoruba haikuwa ya kwao, wao walikuwa wanaona bahari ni shwari, wao walikuwa wanaona bahari ni tulivu. Wakati wao wanaona bahari ni tulivu, wakina Petro wanaona kifo. Ni bahari ile ile, ni muda ule ule waliokuwa wanasafiri kwa pamoja. Hawa wanashambuliwa na zoruba, hawa wako shwari, zoruba haiwashambulii wala hawaoni chochote. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza hapa kuna nini? Wakati wakina Petro wanashambuliwa, Yesu alikuwepo amelala. Wapendwa katika Kristo, adui kama adui, adui huwa ashambulii chombo ambacho hakijambeba Yesu. Unapomkiri Yesu kwa kinywa kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Huwe na uhakika hauwi chombo kitupu, ni chombo ambacho kimembeba Yesu. Kwa hiyo adui ashughuliki na chombo kitupu. Adui anashughulika na chombo ambacho kimembeba Yesu. Kwa hiyo huwe na uhakika kwenye maisha yako, kila aina ya zoruba ambazo unakutana nazo haupigwi wewe. Anapigwa Yesu ambaye yuko ndani ya chombo ambacho umembeba. Kwa hiyo usiwe na mashaka unapoona zoruba hii inatoka inaingia zoruba hii, zoruba hii imetoka inaingia zoruba hii. Uwe na uhakika mbeleni kuna baraka zako. Kwa hiyo adui anachofanya, anaweka mpaka hapa ili yule Yesu ambaye umembeba ahakikishe anaondoka ndani yako. Unakata tamaa, unaondoka kwenye chombo ambacho Yesu yupo humo ndani. Asubuhi ya leo nikutie moyo, hata zoruba ziinuke kiasi gani, huwe na uhakika huyu Yesu aliyopo ndani ya hicho chombo ambacho umembeba, yeye atahakikisha anakuvusha kwenda kwenye ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni Yesu aliyeianzisha safari, akawaambia wanafunzi wake tuvuke twende ng'ambo, tuvuke mpaka ng'ambo. Na katika maisha ya kawaida kila mtu ana ng'ambo yake. Leo unaweza ukawa ni mgonjwa, leo unaweza ukawa unapita kwenye hali fulani mbaya, leo unaweza ukawa unapita kwenye madeni, lakini kuna ng'ambo nyingine ambayo ukifika uzima wako uko pale. Kuna ng'ambo nyingine ambayo ukifika baraka zako ziko pale. Kuna ng'ambo nyingine ambayo ukifika hayo maumivu lazima yaondoke. Kwa hiyo ili utoke kwenye ng'ambo moja kwenda kwenye ng'ambo nyingine, lazima uwe na uhakika hapa katikati kuna mpaka, na lengo la huo mpaka ni kuzuia baraka zako ili usifike kwenye hiyo ng'ambo ya pili. Anataka, kwa sababu leo ni mgonjwa, leo umelala kitandani, leo una maumivu, uendelee kubakia hapo hapo kwenye hayo maumivu. Na asubuhi ya leo nikutangazie, Yesu Kristo akaianzisha safari, akawaambia wanafunzi wake, haya na tuvuke mpaka ng'ambo, kwa sababu kule ng'ambo ndipo kwenye baraka zetu. Ng'ambo na ng'ambo kuna mpaka, na huu mpaka wa hapa ng'ambo, kabla hujafika kwenye kule ng'ambo, hapa katikati kuna vita, hapa katikati kuna maumivu, hapa katikati kuna zoruba, hapa katikati kuna kukatishwa tamaa juu ya hicho ambacho unakifanya, hapa katikati kuna kudharauliwa juu ya Yesu uliyembeba, hapa katikati kuna kuonyeshewa vidole, hapa katikati kuna zoruba mbalimbali kwenye eneo lako la kazi. Lengo la hizo zoruba ni kuhakikisha hauvuki mpaka kwenda kwenye mpaka wako wa mafanikio, ni kuhakikisha wanakuzuia hapa. Kwa hiyo ni wewe tu uamue, je, ubakie huku ng'ambo au ukubali kupita kwenye haya maumivu ili ukavuke kwenye ile ng'ambo ya pili. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua namna ambavyo ni vita gani unayekutana nayo unapoamka asubuhi. Kuna maumivu, kuna gharama ambayo ni lazima ulipe. Usipolipa hiyo gharama hauwezi kuja kwenye morning glory. Ni watu wangapi ambao jana walisema leo watakuja kwenye morning glory, lakini leo hawajaja? Ni kwa sababu ya vita ya usingizi. Kwa hiyo lengo la hiyo vita ni kuhakikisha wanakubana kwenye huo mpaka. Hauvuki kwenye mpaka wako wa mafanikio, hauvuki kwenye huo mpaka na kwenda kwenye mafanikio yako. Lakini ndani ya wiki hii tutapambana na kila aina ya mipaka ya kipepo yenye lengo la kukuzuia usiende kwenye baraka zako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Chombo kilichombeba Yesu ndicho kilishambuliwa, vile vyombo vingine ilikuwa ni shwari. Kwa hiyo nataka kukuambia nini hapa? Angalia, Yesu baadaye anafanikiwa kuvuka kwenda ng'ambo. Anapovuka kwenda ng'ambo, kule ng'ambo kulikuwa na mtu anaitwa Mgerasi ambaye alikuwa na mapepo. Kitendo cha Yesu kuvuka kwenda ng'ambo, yule Mgerasi anafunguliwa. Sasa ile zoruba ilikuwa inapiga nini? Ile zoruba ilikuwa imesimama kwenye mpaka wa baraka wa Mgerasi ili kumzuia Yesu asifanikiwe kuvuka kwenda ng'ambo, ili Mgerasi asifunguliwe. Lakini unaona Yesu anakubali kupita kwenye yale maumivu, Yesu anakubali kupita kwenye yale mateso, Yesu anakubali kupita kwenye ile zoruba, alafu baadaye anafanikiwa kuvuka kwenda ng'ambo na Mgerasi mmoja anafunguliwa pale. Asubuhi ya leo wacha tutangaze, oh wapendwa katika Kristo, huyu Yesu ambaye umembeba kwenye hicho chombo, hata zoruba zipige kwa kiwango gani, hakutakuwa na mtu ambaye atafia hapo kwenye hiyo bahari. Doesn't matter bahari imechafuka au haijachafuka, lazima kila aina ya mpaka ambao unatuzuia kwenda kwenye baraka zetu, huo mpaka lazima uanguke. Uwe ni mpaka wa madeni, uwe ni mpaka wa magonjwa, ndani ya chombo yupo Yesu. Ingawa zoruba zinapiga, bado yupo Yesu Kristo ambaye asubuhi hii wacha akakuvushe kwenye kila aina ya mpaka ambao umekuzuia kwenda kwenye baraka zako. Uwe ni mpaka wa magonjwa, iwe ni mpaka wa umaskini, uwe ni mpaka wa kukataliwa. Asubuhi ya leo hakuna anayefia kwenye chombo, hakuna anayefia kwenye bahari. Lazima tuvuke kwenda kwenye ng'ambo yetu, ng'ambo ya baraka yetu, ng'ambo ya mafanikio yetu. Washindi wanaonielewa wangempigia Jehova makofi, ambao wanasema ingawa ninapita kwenye hasara, ingawa ninapita kwenye zoruba kwenye ofisi yangu, ingawa ninapita kwenye zoruba kwenye biashara, ingawa napita kwenye zoruba, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, Yesu yupo kwenye chombo. Na uwe na uhakika kama Yesu yupo kwenye chombo, hakuna mtu ambaye atafia hapo kwenye hiyo bahari. Lazima tuvuke kwenda ng'ambo. Washindi wanaonewa hapa wangepiga makofi. Wapendwa katika Kristo, kila aina ya mpaka uliokuzuia kwenda kwenye baraka zako asubuhi na wiki hii, lazima hiyo mipaka iachie, iachie, iachie. Hata kama aliyekuloga ameshakufa, hizo laana wacha zikamrudie huko huko. Hakuna ambaye atakuzuia. Bahari haiwezi kukuzuia, haya madeni hayawezi kukuzuia. Lazima tuvuke kwenye mpaka wetu na tuende kwenye baraka zetu. Haleluya, haleluya. Maumivu yamekuzuia, inatosha. Madeni yamekuzuia, inatosha. Magonjwa yamekuzuia, inatosha. Asubuhi hii tunaposimama kwenye madhabahu tunatangaza enough is enough. Pale walipotuzuia inatosha, hawatatuzuia tena, hawatakuzuia. Yesu bado yupo kwenye chombo. Yesu aliyopo kwenye chombo, wacha akakuvushe na we uende kwenye ng'ambo yako. Haleluya! Simama juu, simama juu, simama juu. Nataka niombe na watu wachache ambao kuna mipaka fulani katika ofisi, katika biashara imekuzuia. Kila unapoamka asubuhi ukifikiri juu ya habari ya kwenda kazini, kuna vitu ambavyo vimekuwa ni zoruba katika ofisi, katika kazi. Kila unapoamka, inapofika Jumatatu, unafikiria moyoni, unawaza moyoni, ni bora ingebakia Jumapili, kwa maana ile changamoto ambayo naiona kazini ninaenda kukabiliana nayo, na haujui utakabiliana nayo vipi. Kimbia tu kwenye madhabahu ili tuombe. Lazima wiki hii tushughulike na kila aina ya zoruba. Lazima tushughulike na kila aina ya mipaka iliyotuzuia tusiende kwenye baraka zetu. Wewe ni mbarikiwa na lazima ukafike kwenye baraka zako. Zoruba haitakuulia hapo. Zoruba haitakuzuia hapo. Lazima tukaondoe kila aina ya mipaka ambayo imetuzuia kwenye baraka zetu. Iwe imekuzuia kwenye ofisi, iwe imekuzuia kwenye kazi yako. Nyanyua tu mikono juu. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, nimekimbilia kwenye madhabahu yako. Jumatatu ni lango la wiki, ni lango la wiki. Bwana wa mabwana, ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu pale ambapo nimenenda kinyume kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Ninaomba Bwana unirehemu, unirehemu mimi, unirehemu mimi. Kila aina ya maumivu ninayopitia kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la biashara, kila aina ya mipaka inayonizuia nisiende kwenye baraka zangu, inayonizuia nisipandishwe cheo, hiyo mipaka, mipaka ya magonjwa, mipaka ya matatizo, niachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaikamata Jumatatu yangu Kila ambacho kimetamkwa juu yangu ndani ya Jumatatu hii, hayo maroho ya ajali, hayo mazoruba yaliyoachiliwa kwangu, iwe ni zoruba la kufukuzwa kazi, iwe ni zoruba la hasara, ndani ya Jumatatu ya leo ninapangua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila laana, kila laana, kila mateso, kila magonjwa yaliyosukumiwa kwangu, yaliyosukumiwa kwenye familia yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaikamata. Wiki hii ikawe ni wiki ya baraka kwangu, nikatembee kwenye baraka za kimungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaikamata. Jumanne yangu ninaachilia damu ya Yesu, ninaikamata. Jumatano yangu ninapanda damu ya Yesu, ninaikamata. Alhamisi yangu ninapanda damu ya Yesu, ninaikamata. Ijumaa yangu ninapanda damu ya Yesu. Wiki hii ikawe ni wiki ya baraka kwangu. Haya, tamka baraka, ondoa, ng'oa kila aina ya laana ambazo zimetamkiwa kwako ndani ya wiki hii, kila aina ya zoruba, kila aina ya mashambulizi. Natamka, jitabirie, jitabirie baraka. Bwana wa mabwana, watoto wako tumekimbilia kwenye madhabahu yako. Bwana wa mabwana, tunasimama na kila aina, kinasimama kinyume na kila aina ya mapando, kila aina ya zoruba zilizoachiliwa kwetu ndani ya wiki hii. Hilo wingu la magonjwa, achia, achia kwa jina la Yesu. Kila aina ya mapando ambayo adui ameyapanda juu yetu ndani ya wiki hii, tutembee kwenye maumivu, tutembee kwenye hasara, kwa damu ya Yesu tunabatilisha, tunabadilisha. Kwenye hasara tunaweka faida, kwenye magonjwa tunaweka uzima, kwenye laana tunaweka baraka, tunaweka mafanikio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana wa mabwana, kila aina ya mipaka, mipaka ya maumivu, mipaka ya ndoa, mipaka ya kukataliwa, mipaka ya biashara, mipaka ya eneo la kazi iliyopangwa ili kunizuia nisiende kwenye baraka zangu, hiyo mipaka iondoke, hiyo mipaka iondoke, iondoke, iondoke kwa damu ya Yesu. Tunaomba wanaotusikiliza kwa njia ya redio, Bwana, hiyo ni madhabahu, ukawaguse. Wanaotusikiliza, wanaotuangalia kwa njia ya YouTube, hiyo ni madhabahu Bwana. Tunatamka uzima. Wanaotusikiliza wakiwa ni wagonjwa hapo walipolala, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu. Wenye kesi mahakamani, Jehova, ndani ya wiki hii wewe ukawe ni hakimu, wewe ukaseme badala yao, wewe ukaongee badala yao, ukawapiganie na adui zetu wakanyamaze kimya, katika jina la Yesu. Kamata sadaka yako tu nzuri, sadaka ambayo nasema ninaitoa kwenye madhabahu, ambayo itaenda kuondoa kila aina mpaka adui aliyoachilia kwenye maisha yangu. Mungu ketie mahali pa juu palipotukuka, watoto wako tumekuja kwenye madhabahu Bwana. Tunaamini kabisa hakuna ibada isiyo na matoleo na hakuna matoleo yasiyo na matokeo. Matoleo haya Bwana tunayasogeza kwenye madhabahu yako, yakatoe majibu, yakatoe majibu ya zile baraka tunazoziendea, yakatoe majibu ya yale mafanikio tunayoyaendea. Bwana wa mabwana, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ni simba wa kabila la Yuda. Watoto wako wanapoondoka mahali hapa, wewe ukaende pamoja nao, wakaende nao pamoja nao kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye mafanikio yao, popote pale wanapopita Bwana, wingu lako likaende pamoja nao, ukawalinde, ukawasaidie, ukawafunike kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru, amen. Pokeeni baraka Bwana nyinyi wote mnamtegemea, kama vile Baba alivyonipeleka mimi nami nawapeleka nyie. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri wakati huo ukirudi kwenye nafasi yako na kumtolea Mungu sadaka. Usiache tena kuja siku ya kesho kuwa mwinjilisti, alika na wengine. Lazima wiki hii tushughulike na kila aina ya mipaka iliyotuzuia kwenda kwenye baraka zetu, na Ijumaa tutahitimisha kwa maombi ya nguvu ili yale maroho ya kuchelewesha na kila aina mpaka uliosimama katika maisha yetu ukatuondoke. Karibu praise team.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Wakati wengine wanaenda kazini, wewe ambao umekuja kwa ajili ya maombi, bado watumishi wako hapa kwa ajili ya kuendelea kukuombea.
Nataka nijue Yesu
Kwa hiyo usiwahi kuondoka.